Umekuja mke wangu. Karibu sana.
Pole na hongera kwa kutoa damu.
Asante.
Ndugu zangu, asanteni sana kiukweli kwa hichi ambacho mmekifanya. Kumkimbilia binti yangu, na najua mna vitu vingi vya kufanya, shughuli za kazi, lakini vyote hamkujali hiyo. Mliona mnikimbilie ndugu yenu. Nawashukuru sana kiukweli, sina cha kuwalipa, ila Mungu anaweza kuwalipa zaidi ya hichi nilichokitoa.
Kwani ilikuwaje shemu?
Nilitoka kumchukua Ana shuleni. Tunarudi nyumbani tukaona tupitie supermarket. Tukawa tunafanya fanya mahitaji madogo madogo, nikamwacha sehemu, mimi nikawa nimezunguka sehemu nyingine, yeye alikuwa anachukua vitu vyake anavyohitaji. Kwa bahati mbaya nikasikia kishindo kimepiga. Sasa karudi hivi haraka, nikamkuta Ana amedondoka. Sikuwa na njia yoyote zaidi ya kumbeba na kumleta hapa hospitalini.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Chesa. Basi usilie, pole. Pole, pole, pole sana, pole. Pole basi, basi, pole usilie. Pole. Pole sana. Pole.
Sasa kaka, nafikiri tete kidogo.
Sawa, hamna tatizo.